Karibu sana wale wapenzi wote wa Movie Recap Swahili, na leo nimeamua kuwaletea bonge la filamu ambalo linavuta hisia za watu sana. Yaani ukiangalia hii filamu ninajua utaipenda sana. Na tumerudi Afrika. Basi kama unapenda filamu zetu hakikisha umelike video hii, lakini pia umesubscribe, kwa sababu ukisubscribe unatupa sisi nguvu ya kuendelea kupiga kazi kwa juhudi zaidi, au vipi? Movie inaanza na msichana mmoja ambaye yuko leba na amekuwa leba kwa muda mrefu sana. Na huyu msichana bro alikuwa na struggle kinoma sana, yani kusukuma mtoto atoke. Finally baadaye akawa amefanikiwa kumtoa mtoto bwana, na tunasikia mtoto akiwa analia. Baada ya muda kidogo pale pale, yani kabla mambo hayachanganya sana, daktari akasema subiri kwanza, kuna kitu hakiko sawa. Yule msichana akasema kwani vipi? Akaanza kulia bwana. Akamwambia mbona nimefanya kila kitu mlichotaka mimi nifanye. Nimefanya kila kitu mlichonielekeza. Lakini sasa tunadhani na inadhaniwa kwamba mtoto haja survive, mtoto amekufa. Lakini at the same time tunagundua kwamba wamemdanganya huyu binti kwamba mtoto amefariki. Basi movie inaama na kuhamia kwenye scene ambayo inaonyesha vijana wawili, Adana pamoja na Obi. Hawapuuzi wakiwa kwenye pagale, Sijui kwa wanacheza kombolela au ni nini, mnajua wenyewe watu wazima nyinyi. Akati wanacheka cheka pale na kushikana shikana, Obi akasema kwamba hivi unajua kwamba mimi nakupenda sana. Adana akasema una uhakika? Kumbuka bro, mapenzi ni kama upofu. Huyu mpuuzi, huyu kijana alichokuwa anataka pale ni kumwaga mayonnaise tu. Ndio hilo lilikuwa jambo lake la muhimu zaidi. Sasa unajua mayonnaise na zenyewe zikiwa zimejaa sana, zinataka kumwagika, akili inakuwa haifikiri chochote bro. Akaanza kuinua pale, akaanza kumpandisha sketi yake bwana. Yeye akili yake inawaza tu kumwaga mayonnaise, hakuna kingine. Lakini binti akamwambia subiri kwanza, subiri subiri subiri, acha kwanza, kuna kitu cha muhimu nataka nikuelezee, nataka nikwambie kwa sababu ni muhimu sana. Obi akauliza nini tena bwana, we acha mimi nimwage hizo mayonnaise bwana. Lakini binti akavunja yai na kumwambia kwamba mimi ni mjamzito. Oya, ujauzito wa nani? Wa kwako Obi. Lakini bro, ulikuwa ni wakati mbaya zaidi kuanza kumwambia jamaa nina ujauzito wako at this time. Lakini Obi baadaye akajirudisha akili na kujifanya mtu anayeelewa. Akamwambia sawa, nitasimama na wewe. Na hapo wakakumbatiana nini. Lakini kumbuka Obi alichokuwa anakitaka pale ni kumwaga mayonnaise. So akaamua kukubaliana pale ili amwage mayonnaise kwanza. Lakini kwa wazazi wake ilikuwa ni ngumu kuelewa, wakalia vibaya mno. Baba akamwambia kwamba wewe ndio ungekuwa mtoto wa kwanza kwenye ukoo wetu na familia yetu yote kwa ujumla kwenda chuo. Angalia sasa umetufanyia nini? Umechagua kwenda kumwagiwa mwagiwa mayonnaise. Angalia ulichokibeba sasa. Umeona matokeo yako. Mama yake akachukua kuni bro na akakutaka kumtandika nalo pale, lakini mumewe akamzuia bwana. Sasa usiku ule alikuwa hajui nini cha kufanya, amechanganyikiwa na yeye. Ikabidi atoke na kwenda moja kwa moja kuonana na bwana Obi, boyfriend sasa, mchumba. Lakini alipofika pale akakutana na mama yake na jamaa. Mama yake akasema, ehe, wewe nilijua kwamba utakuja hapa. Hasa nikupe taarifa kwamba Obi hayupo. Na mama mtu akasema kwamba nimemwambia Obi aondoke kwa sababu yako wewe. Sasa can you imagine, hata mama yake mtoto wa kiume anaanza kumlalamikia binti kwamba alimseduce kijana wake, na mtoto wake alikuwa very innocent, na lengo lake la kumseduce kijana ili ambebee mimba. Aya, toka nyumbani kwangu. Sasa muda huo baada ya kufukuzwa na mama mkwe, mdogo wake wa kike wa Obi akawa amekuja pale, akampa Adana kibarua ambacho kiliandikwa na Obi. Ile kibarua, bahati nzuri jamaa alikuwa ameandika address ya yeye ambako anaenda huko Lagos, yani ambapo atafikia, ili demu wake atoroke amfuate kule. Kumbe Obi bwana alikuwa amekubali kweli kweli kutoka moyoni kwamba atamsaidia na watalea huyo mtoto. Sasa akawa hana choice yoyote, akaamua kurudi nyumbani kwao na kwenda kwenye kibubu cha wazazi wake kuiba pesa ili atoroke sasa nyumbani. Sasa akati anaiba hela, mdogo wake wa kike akawa amemuona bwana, akamwambia njoo, njoo, kaa kimya mdogo wangu, ninaondoka, ninatoroka kwa muda kidogo, lakini nitarudi, tafadhali naomba uwe salama mdogo wangu. Akamkumbatia pale, wakaagana bwana, na yeye akasepa. Sasa sini naama inahamia Lagos, na yeye ndiye amefika Lagos. Inabidi aende kutafuta ile sehemu ambayo bwana Obi alimwandikia, yani ile anwani ya makazi ambako Obi yupo sasa. Basi binti akawa amefika eneo sahihi ambalo jamaa alikuwa amemwandikia wapi wapi, ambapo yeye anaishi atamkuta. Lakini yale mazingira bro, yalikuwa ni mazingira hatarishi sana kunavyoonekana yani. Binti akawa anauliza uliza watu, tafadhali na muulizia Obi. Jamaa akasema, sikiliza wewe mwanamke, Obi hayupo tena maeneo haya, ashahama muda mrefu sana. Na ili jamaa likaanza kumtamani bwana na kumwambia njoo basi nikuone, kitambo sana sijakuona. Kama alikuwa anamjua hivi. Binti alivyoona vile, akasema mambo yenyewe yashakuwa hivi, akakimbia bwana na kuondoka kabisa pale. Sasa mambo yamebadilika. Alijua akifika moja kwa moja atakutana na mpenzi wake na wataanza maisha. Sasa mpenzi hayupo, afanye nini? Hana pesa za kutosha. Lakini akili ikamshtuka haraka, akaanza kutafuta kazi bwana. Na kitu cha kwanza alichokifikiria pale ni ubeki tatu. Akasema hapa nikipata kazi ya ubeki tatu angalau ninaweza nikafanya kitu chochote. Oya, kusema kweli Mungu akawa amemsaidia bwana. Akawa amepata agents pale na wakawa wamemsaidia kupata kazi. Na kusema kweli alipata kazi nzuri, kwa sababu baada ya muda mfupi tu akawa amefanikiwa na kupata pesa za kuchukua geto. Akawa amepanga zake geto tayari. Siku zinavyozidi kwenda tumbo lake na lenyewe linazidi kukua kubwa, na akawa anaendelea kupambana kumtafuta OB. Kila sehemu anaenda anamtafuta OB, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kujua jamaa ni nani. Unajua mjini, mfano Dar es Salaam hapa umekuja, unaanza kutafuta mtu mmoja kwa watu, unazunguka, ni ngumu sana kumpata. Sasa siku moja akiwa anasafisha sinki bwana, kichefuchefu kikapamba moto bwana, akaanza kutapika. Sasa akati anatapika, bosi wake akawa amemuona, akamwambia, he, wewe ni nini unafanya? Kwa nini uliamua kunidanganya? Akamwambia, mama, sikukudanganya, lakini wewe hukuniuliza chochote, ndio maana sikukwambia kwamba mimi ni mjamzito mama. Yule mwanamke bwana akakasirika, akamfukuza pale, akamwambia toka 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 nyumbani kwangu, sitaki kukuona tena. Oya, hata mwenye nyumba yule alikuwa amempangisha naye akamfukuza kwa sababu alikuwa hana tena pesa ya kulipa kodi. Sasa miezi kadhaa baadaye kulikuwa kuna event ya charity, yani kuchangia, na usiku ule kulikuwa kuna watu maarufu kibao walikuwa wanaenda kwenye hilo eneo kwa ajili ya kufanya hiyo michango ya kutoa misaada, pamoja na superstar mmoja ambaye alikuwa anaitwa Miss Jeris. Na hapo awali, muda mfupi tu kutoka hapo, Miss Jeris alikuwa amepata miscarriage, yani amepoteza mtoto. Sasa wakiwa kwenye red carpet wanapiga piga picha yeye na mumewe pale, familia nyingine ikatokea pale ambapo ilikuwa ni wazungu, mtu na mume wake. Na ukiangalia vizuri, huyu mwanaume huyu mzungu ndio yule aliyekuwa anamzalisha pale mwanzoni kabisa, kama mnakumbuka pale, Huyu ndio alikuwa anafanya huduma ya kuzalisha pale, hadi wakasema kwamba yule mtoto amefanyaje, amekufa. Na huyu jamaa anaitwa Dr. Oliver Evans na mkewe anaitwa Barbara. So Barbara wa Simba yule. Sasa Dr. Evans naye akamjoin superstar wetu kwa ajili ya kupiga picha pale. Na pale bwana, mwandishi mmoja akawa ametokea pale na kujitambulisha kwamba Miss Jeris, mimi naitwa Joyce kutoka kwenye chombo fulani cha media. Sasa inakuwaje mtu famous kama wewe, maarufu kiasi hicho, unakuja kwenye event kama hizi? Jeris akasema kwamba nilikuwa invited kwa ajili ya kusherekea, ili ni jambo jema jamani, Sio kila jambo mnalichukulia kwa staili hizo. Waandishi wa habari mna shida gani? Yule mwanamke akauliza tena, so umeamua kuja hapa kwa sababu ya mtoto uliyempoteza, Na unataka kuja kuadopt mtoto? Mmewe akasema oya, mnavuka mipaka sasa. Tafadhali dada, hatuwezi kuendelea kujibu hayo maswali. Mumewe akamchukua na kumuondoa eneo la tukio. Jeris alikasirika sana kwa kile kilichotokea pale na kuanza kutukana kinoma, yani kwa sababu alikereka vibaya mno na kuanza kujilaumu mwenyewe kwa kutangaza kilichomtokea kwamba alikuwa mjamzito na sasa ujauzito wake ulitoka kwa bahati mbaya. Akajilaumu kweli kweli. Mumewe akamtuliza na kumwambia, mke wangu usijali, hayo mambo yapo, haya twende ndani. Sasa jioni ile pia kuna dada poa na yeye alikuwa anaongea na mteja pale bwana. Dada kweli, yani ukimwangalia Sinza hiyo tunasema. Sasa wakawa wanakubaliana malipo pale. Sasa akati dada poa anaendelea kujadiliana bei na mteja wake bwana, Adana mwenye mimba mikubwa sasa akawa anapita eneo la tukio na kulalamika kwamba aisee, nimepoteza begi langu hapa, sijui liko wapi. Yule msichana akamuuliza kwamba wewe unatafuta nini? Adana akasema kwamba niliacha begi langu hapa lakini silioni. Akamwambia bwana, muda umeenda sasa hivi na wewe ni mjamzito kiasi hiko. Sasa acha, subiri mimi ni malizane na mteja wangu, nitakuja nikusaidie. Hakikisha unanisubiri hapa hapa mpaka asubuhi. Nitakuja nitakupeleka sehemu ambapo utahudumiwa vizuri. Ngoja sasa hivi nikamalizane na mteja wangu bwana. Sasa tunarudi tena kwenye event kule, Dr. Evans pamoja na mkewe wakawa wanapewa shukrani sana na kupongezwa mno kwa ajili ya kazi kubwa ya kuiokoa jamii wanayoifanya, kwa sababu waliwaokoa wanawake wengi ambao walikuwa wajawazito pamoja na watoto ambao walikuwa hawana maisha, Wakawachukua na kuwasaidia. Sasa kulikuwa kuna mtu ambaye anatangaza kutaka kumuita Dr. Evans jukwaani kwa ajili ya kupewa tuzo ya usamaria mwema, sijui tuite, au tuzo ya utu mwema, sijui tuseme, ya kuokoa maisha ya watu in general, ndo hivyo yani. Jamaa kusema kweli alikuwa anaisubiri kweli hiyo tuzo, kamshika mkewe kwa nguvu sana akiwa amefurahi sana sana. Na hapo Dr. Evans akawa ameitwa jukwaani na akawa ameenda kwa ajili ya kupokea awadi yake ile tuzo. Akiwa kwenye hii tuzo akasema kwamba napokea tuzo hii kwa mikono miwili na ninawashukuru sana kwa ajili ya zawadi hii kubwa, na ninawahakikishia kwamba foundation yangu, yani Evans Foundation, itaendelea kufanya kazi yake nzuri hapa nchini Nigeria. Tutasaidia familia kwa kuokoa maisha yao na kuhakikisha wanapata watoto wao. Lakini pia muda huo kulikuwa kuna watu wengi ambao walikuwa beneficiaries, yani watu waliofaidika na matokeo ya taasisi ya Dr. Evans. Walikuwepo pale wako na watoto wao yani kabisa. Lakini muda huo Miss Jeris, superstar wetu, naye alivyowaona wale wanawake wakiwa na watoto wao, kusema kweli roho ilimuuma na kuanza kufikiria sijui na mimi ni adapt mtoto. Akatoka pale na kwenda chooni kwa ajili ya kulia kidogo, kwa sababu ile issue yote ilikuwa overwhelming sana kwake. Sasa Babla, mke wa Dr. Evans, akaamua kwenda chooni kwenda kumcheki. Jeris, vipi, uko sawa? Akamwambia, unajua Babla, mimi na mume wangu wote tumezaliwa kwenye mapacha, yani yeye alikuwa ni pacha na mumewe alikuwa ni pacha, lakini tumekuwa tukitamani sana kupata watoto mapacha na hatujawahi kupata. Sisi ni matajiri sana, lakini bro, hatuna watoto. Sasa wale mnaozanigi matajiri peke yao ndio wana furaha, ndo hii tunaita sasa kwamba unaweza kuwa tajiri lakini unahitaji kitu kidogo tu ambacho ukimwangalia maskini pale anazaa watoto mpaka kero yani, lakini wewe huwezi kupata hata mtoto huyu mmoja. Akaendelea kumwambia kwamba tumejaribu kila kitu lakini hakuna kinachofanya kazi kwetu. Tumejitahidi kwa kila namna, lakini hata tujitahidi vipi haijawahi kufanikiwa. Tunachohitaji sisi sasa sio hata hao mapacha, tunahitaji mtoto mmoja tu. Lakini Dr. Barbara akamwambia kwamba ushawahi kufikiria kuadopt mtoto? Jeris akamwambia kwamba yani tumejaribu sana kuapply ili tuweze kufanya adoption ya mtoto tukiwa India, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa willing kutupa mtoto. Lakini pia ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu mumewe Bwana Akin ashawahi kufungwa kwa kesi za madawa huko huko Uingereza, na ndio maana ilikuwa ngumu sana wao kuwa approved kuadopt mtoto huko Uingereza. Baba akasema kweli aise, nilisoma hiyo habari kwenye magazeti. Lakini Cheria akasema kwamba sijali mimi kupoteza keria yangu, lakini pia sijali kupoteza pesa nilizokuwa nazo kama pale nitapata mtoto tu. Machozi yakaanza kumtoka pale. Barbara akachukua tishu na kumwambia tafadhali jifute. Akamwambia usiharibu makeup yako rafiki yangu. Akamwambia sikiliza sasa, mimi na mume wangu tunaweza tukawasaidia ninyi. Jeris akauliza kwamba utatusaidiaje? Sasa sini kama na kurudi uswahilini kule mtaani. Tunamwona mwanamke mmoja anaitwa Ifi, amekuwa akimtafuta dada yake ambaye amepotea kwa muda mrefu sana, hadi akaenda kuprint flyers na kuanza kuzigawa, akawagawia malaya kadhaa pale ambao walikuwa wanajiuza pale, akamwambia atakayemuona tafadhali naomba unipigie, mimi nitawalipa pesa. Mmoja ya wale akamfuata kwa siri na kumwambia kwamba naweza nikakupeleka sehemu ambako wasichana wengi ambao wamekuwa wajawazito wamekuwa wakienda huko. Akamwambia ukinipa hela kidogo mimi nitakuchukua na nitakupeleka huko. Sasa upande wa pili, Jerry na Aki wamerudi kutoka kwenye event, wamefika nyumbani kwao. Aki akauliza kwamba hivi Dr. Evans na mkewe walimaanisha nini kwamba wanaweza kutusaidia sisi kupata mtoto? Jerry akasema kwamba mume wangu wamesema kwamba kama tutashindwa kufanikiwa kuweza kuadopt mtoto huku Nigeria, basi wanaweza kutusaidia kupita njia, yani vichochoro, ili tuweze kupata mtoto, na tutabypass hizo permissions, sijui documents na nini, kila kitu kitaenda chini ya kapeti. Mumewe akasema hey, hilo haliwezekani, haliwezekani hata kidogo. Lakini mkewe akamwambia sikiliza, mimi ninachotaka ninataka mtoto. Kama wamesema kinawezekana, maana yake kinawezekana na wameshafanya. Sasa kitu ambacho washai kukifanya maana yake kinaweza kuwezekana. Mumewe akasema wewe, hebu achana nayo mambo. Hatuwezi tukanunua mtoto tu hivi kama tunaenda kununua nyanya sokoni au gengeni. Jerry akasema kwamba hapana, Dr. Evans ni mtu mkubwa sana. Wewe hujaona wanasiasa wangapi walikuwepo kwenye ile event? Hadi kamishna wa polisi alikuwepo pale. Wewe unadhani Dr. Evans na mkewe wanaweza kufanya kitu chochote kinyume? Aki akamfuata mkewe na kuanza kumwambia, mke wangu, tunatakiwa kuwa makini sana. Kumbuka tuna plani ya kuhamia Hollywood na kuanza kucheza filamu Hollywood. Cherise akamwambia usijali mume wangu, Sasa oya, najua unafahamu kilichoendelea baada ya hapo eh? Puuzi nyewe ovyo sana. Sasa asubuhi inayofuata yule dada poa amerudi kutoka kazini na akamefika pale pale kukutana na Ada kumwambia kwamba nitakupeleka kule ambako nilikuahidi. Akamuuliza vipi, umekula? Ada akasema hapana, sijala. Yule mwanamke akamwambia usijali, ukifika kule watakupa chakula kizuri ambacho hujawahi kula maisha yako yote. Oya, unadhani ni wapi alikompeleka? Bro, kule kule The Evans Foundation Clinic, yani kwa Dr. Evans. Akaingia ndani akakaa, na muda huo Dr. Barbara akawa amekuja kwa ajili ya kumsikiliza. Akamwambia, hey Ada, mambo? Rafiki yako ametuambia kwamba unahitaji msaada wetu. Akamuuliza, unahitaji kitu cha kula? Ada akasema kwamba ndio, nina njaa kweli kweli. Sasa muda ule yule malaya akawa ameondoka bwana. Na ile ametoka tu getini, anatuonyesha kwamba ameshika bahasha ni nene mbaya, yani alilipwa hela nyingi sana. Sasa hapo tunaanza kujua kwamba kitu alichokuwa anafanya Dr. Evans na mkewe ilikuwa ni biashara kabisa, na wanatumia madada poa kutafuta wanawake ambao wanaishi mitaani au mwanamke yeyote mwenyewe ni mjamzito awalete hapa na yeye anakula mkwanja. Lakini muda huo yule malaya anavyoondoka, tunamuona yule dada ambaye alikuwa anamtafuta dada yake mjamzito, na hili ndilo eneo aliloelekezwa na yule msichana. Kumbuka jana usiku alikutana na yule malaya akamwambia kwamba mimi ukinipa hela kidogo nitakupeleka sehemu ambako unaweza ukamkuta dada yako. Lakini muda huo tunamuona Ada akiwa anatandika msosi. Amepewa paja zima zima na mandizi pembeni yake. Babla akasema kweli rafiki yangu una njaa. Kwa kweli unakula kwa spidi sana. Akamuuliza vipi, umetoka wapi? Ada akamwambia nimetoka Abia State. Dr. Babla akasema kwamba wasichana wengi ambao wako hapa kwa sababu wamekuwa hawana sehemu za kwenda, na ndio maana sisi tumewachukua na kuwaleta hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Na kwa sababu hiyo mimi na mume wangu tuliamua kuanzisha hii foundation kwa sababu ya kuwasaidia wanawake wote ambao wanakuwa wajawazito na hawana makazi maalum na sehemu za kwenda. Sasa baada ya kupata msosi, wakamchukua Ada na kumpeleka chumba kwa ajili ya kufanya check up. Ada akasema nina wasiwasi kwamba kuna kitu kinaweza katokea kwenye mimba yangu. Lakini Babla akamwambia kwamba usijali, watoto wana nguvu sana kuliko vile ambavyo sisi huwa tunafikiria. Wewe unaona tu mtoto wako yuko huko ndani unajifikiria wewe, lakini na wao pia wanayataka maisha ya duniani. Kati sasa dokta anaendelea kumkagua kagua pale, akasema oh, muone ana afya nzuri sana na ni wa kike huyu. Ada alivyosikia hivyo akashtuka, wa kike? Lakini Dr. Babla akamtuliza pale na kumwambia sikiliza kwanza, na ninadhani mimba yako uliyobeba ni mapacha. Kichwani mwake sasa akawa anawaza kwamba hawa mapacha watakuwa ni perfect kwa ajili ya Cheris, msanii wetu yule. Akaanza kuwaza basi ngoja tuone itakuwaje. Daktari akamuelezea Ada kwamba Ada, naomba nikwambie kitu cha muhimu sana. Je, upo tayari kumtoa mtoto wako kwa ajili ya adoption? Na akamwambia kwamba ukifanya hivyo sisi tutakuruhusu uendelee kuishi na sisi hapa hadi pale ambapo utajifungua. Tutakupa free accommodation, tutakupa chakula cha bure, free wifi na vitu kibao vya bure tu yani. Ada akasema ndo nini hayo tena unayaleta dokta? Mbona sijawahi kufikiria kitu kama hicho mimi maisha yangu yote. Nimtoe mtoto wangu achukuliwe na familia nyingine? Lakini Dr. Babla akamwambia kwamba ni kitu kizuri sana. Wewe fikiria mtoto wako atakavyolelewa na watu wengine, ataenda kuishi na familia ambayo ni nzuri sana. Akamchukua na kwenda kumuonyesha watoto wengine ambao wanawalea pale, ambao wanatakiwa kutolewa kwa adoption. Kusema kweli, Ada alivyoangalia wale watoto walikuwa ni wenye afya wazuri kweli kweli. Na baadaye akamchukua na kumpeleka kuonana na Dr. Evans. Akamwambia Dr. Evans, huyu ni Ada, ndio amekuja leo Adana, na atakuwa ni miongoni mwa wageni wetu hapa. Dr. Evans akasema wow, basi wewe ni mtu special sana. Mbona Dr. Babla amekuweka kama mgeni wake speciali sana? Na Dr. Evans akamuuliza Ada, wewe ni special kweli? Lakini Ada akasema kwamba hapana, sidhani kama mimi ni special kiasi hiko. Basi Dr. Evans akasmile pale na kuondoka. Sasa nyuma yake kuna msichana akawa anakuja anaitwa Ebon, na Ebon ndiye yule msichana aliyekuwa yuko leba pale wakati filamu inaanza mwanzoni kabisa, na alikuwa akimsaidia msichana mwingine ambaye alikuwa mjamzito, na huyu msichana alikuwa anaitwa MM. Na hawa wote wawili walikuwa wamevaa uniform, na zile uniform zilionyesha kama hawa pia ni manesi wa pale. Na hawa wa Ebon pamoja na MM walikuwa wamevaa uniform, lakini pia nyuma yao alikuwepo nesi. Sasa muda huo Ebon akawa anajaribu kumconvince Adana kwamba hapa ni sehemu pazuri sana na hawa ni kama familia kwenye maisha yetu, karibu sana na ujisikie huko nyumbani hapa. Lakini Dr. Babla akauliza kwamba jamani, huyo MM si alitakiwa awe kitandani sasa hivi au mbona mnahangaika naye huku barabarani? Kwa sababu yupo karibu kabisa kujifungua. Akasema Dr. Evans ametuambia kwamba tumsaidie ajinyoshe miguu kwa sababu wakati wake kujifungua umefika. Akasema haya, Twenzetu. Lakini wakati wanaondoka pale, yule MM akashika mkono wa Adana na kuongea kilugha chao Kimakonde, akamwambia usibaki hapa, kimbia, ondoa mtoto wako hapa, sio sehemu salama kwa ajili ya mtoto wako. Wanadanganya, wanadanganya, hakikisha unaondoka haraka iwezekanavyo. Nesi akamkamata na kumsogeza. Sasa Ada akawa amechanganyikiwa, akauliza kwa nini ameongea hayo maneno, anamaanisha nini? Sasa je, ataujua ukweli au atadanganywa na maisha ambayo anaonyeshwa hapa? Basi kama unataka kujua nini kilichoendelea baada ya hapo, tafadhali angalia episode inayofuata ya filamu hii. Tafadhali like video hii, lakini pia usisahau kusubscribe.